Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kitu cha kwanza gisi mwenzangu mwenye alitangulia alisema, kuna number of cameras na journalist wako hapa, inaonyesha importance ya game ya kesho. Inaonyesha kama kila shabiki penye iko wa Young Africans, wa Simba, hata kila shabiki wa mpira hapa Tanzania anangoja kwa hamu mkubwa mechi ya kesho. Ni mechi yenyewe ukiangalia kwenye historia ya kabumbu hapa Tanzania, ila kila siku ina drain watu wengi sana, ina drain passion kubwa sana. Huyu mwaka iko different juu ya gisi ligi imeanza, lakini nasema kama kesho tunaenda kucheza na bingwa mtetezi. Tunacheza bingwa mtetezi miaka 3 imeisha. Tunajua ugumu wa mechi ya kesho. Ni derby, ni mechi kubwa kwa mashabiki wa kwetu, kwa wachezaji wa kwetu, kwa mtu wowote mwenye iko kwenye klabu yetu. Tunataka tuone kipimo cha wachezaji, sema kama squad imegeuka kuliko mwaka jana. Sasa kesho itakuwa ni test mkubwa ya kwanza kuonesha uwezo wa kila mtu kwenye mechi ya pressure kama ile. Tukiachana na standing ya ligi, tunajua kama mchezo wa kesho tena unaweza ukatupatia na sisi step ya mwenye tunacheza naye kumpatia kwanza gap kwenye standing. Hiyo tunaijua, lakini haitakuwa step wala gap yenye itakuwa decisive kwa ligi, hapana. Itakuwa tu step kubwa, itabaki tutumie nguvu zile zile kwa kila mchezo wenye tunaenda kucheza. Kwa hiyo nataka niwaite wananchi wana Yanga kesho wakuje kusapoti vijana. Tumejiandaa kabisa na tunajua tutakabiliana na hali ngumu kesho, lakini tumejiandaa kwa kukabiliana na hiyo hali ngumu. Asante.
Maswali kwa kocha Cedric Kaze. Maswali kwa kocha Cedric Kaze. Yes.
Coach, ni dabi yako ya kwanza, wachezaji wako wengi hawana experience na dabi ya Tanzania. Sasa tunataka kujua unaonaje wachezaji wako, mentality yao, kama wana pressure au vipi?
Tunaweza kusema kama ni kweli wachezaji wangu hawajazoea derby, hata wenyewe wamezoea derby. Unfortunately hawataweza kutusaidia kama Haruna Niyonzima ameumwa, na tunaona kama hali yake inaenda vizuri, lakini hajafikia muda wa kucheza mechi. Lakini wengine hata hawajacheza hiyo derby, mchezo utakuwa uwanjani, ni wachezaji 11 kwa 11. Kitu kitaongezeka tu ni watu wenye watakuwa kwa stadium, watakuwa watu wengi, hicho ndio kitu kitaongezeka. Lakini sisi tunataka kutumia uzoefu wa timu kucheza pamoja na uzoefu wa kila mtu kwenye alikuwa kucheza mechi ngumu kama hizo, njoo tusaidie.
Swali la pili, kama hakuna swali, tumshukuru kocha. Yes.
Coach, labda ungetuweka wazi kidogo ni wachezaji wa Wangapi pengine labda watakosekana katika mchezo wa kesho, pengine kwa matatizo mbalimbali, aidha kuumwa ama kuwepo nje?
Wachezaji wenye atakosa kwenye mechi ya kesho ni Haruna Niyonzima, ameugua malaria wakati tuko kanda ya Ziwa, mpaka hivi hajakuwa fiti kuelekea mchezo wa kesho. Hata sisi kwenye timu tumemruhusu jana kwenda kwenye national team ya kwake. Mchezaji Carinhos ameanza mazoezi juzi, lakini ilikuwa kama wiki 3 hajafanya mazoezi. Sasa nasikilizika kama hatakuwa fiti kwa mchezo wa kesho. Mapinduzi Balama ni injury ya muda mrefu, na kuna mchezaji mwenye alikuwa kwenye under 20 ya kwetu Adam Kiondo, na yeye hatatumia kwenye mchezo wa kesho. Tumemruhusu kwenda kwenye kampi ya national team ya under 20, lakini wenye wanasalia wote wako vizuri, hatuna mchezaji mwenye ako suspended, wengine wote wako vizuri.
Yes, the last question.
Mwalimu, tumeona kwamba safu yako ya ushambuliaji ikiwa inafunga magoli machache huku wapinzani wako wakiwa wanafunga magoli mengi. Changamoto hii kuelekea katika dabi umejipanga namna gani?
Nikizani kesho kwenye derby, hata yeo nakizani wakiwaambia wafunge tu goli moja kesho wataifurahia sana, wataifurahia. Juu kesho kitu kenye kina count ni pointi 3, sio balance ya magoli. Kesho kitu kina count ni pointi 3. Hiyo kazi tuko tunaifanyia kazi, tunajua kama ni kitu chenye tunapaswa kuimprove kila siku, sio safu ya ushambuliaji tu, ni na hata gisi tunafika kwenye final third ya mwenzetu, pasi za mwisho. Unfortunately tunakosa wachezaji wenye tunaweza sema kama wako creative, wale wachezaji wenye wanaweza katoa zile pasi za mwisho wakamiliki mpira kwenye area zenye zina watu wengi kama Haruna, kama Carinhos, lakini wengine wenye wako tayari kwa mchezo wa kesho na wako tayari kwa kupambana juu ya rangi ya Young Africans.
Asante coach.
First of all, Alhamdulillah for today is Friday. It's a big day for us. Alhamdulillah for that. And then I think tomorrow we have more big day because tomorrow we have a big game with Simba. And then I think it's not a joke. And this game we have taken it too serious. And them too, I think them too, they need it more. But we need it more than them. So I think it's not a joke for us. So what I can tell the Tanzanians and then the media that we are ready for our opponents.
Two sentences in Swahili, please.
So
Yes, two sentences for the media.
you don't even know what to say.
Thank you. Three questions to Lamine Moro. Questions, please. No question. Thank you, Captain.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.